Huyu chifu kwa nini ananitazama hivi?
Vipi hapo, imekuwaje?
Sisi wenyewe tunashangaa, ni ghafla tu mwenzetu tupo kwenye hali hii.
Kweli chifu mkatili anafanya radondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, yuko radhi tuyendo anenepe, wengine wakonde.
Unajua mke wangu, sasa hivi hizi dawa nimekuwa nikizipata kwa shida sana.
Kwa nini mme wangu?
Watu wanakata sana miti, hali inayosababisha miti ya dawa kutoweka.
Ndio hivyo mme wangu, watu wengi wanategemea hayo mapori kujipatia kipato chao. Kwa hiyo hatuna cha kufanya kuwazuia.
Hata hivyo, huko nakozipata hizi nakutana na mambo mengi sana. Tena nimekumbuka, na swala hili sijamwambia Mwanaimaya yeyote hapa.
Swala gani tena mme wangu, mbona unanitisha?
Hadi mwanao nanifanya na wewe seka, porini nateseka kwa ajili yako chifu, watu wote huzuni, wewe tu ndo nacheka. Chifu mkatili, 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 chifu mkatili.
Iko hivi. Leo nilikuwa msituni nikitafuta dawa. Lakini wakati naendelea na zoezi la kuchukua dawa, nilimuona chifu. Katika eneo lile lile nikamwona Mwanaimaya akipita. Alimpa heshima zote chifu kama kawaida yetu wote Wanaimaya.
Cha kushangaza, chifu alimuua yule mwanaimaya pale pale.
Pole sana mme wangu. Chifu ana roho mbaya sana, anazuru watu na kuwaua, na ndio maana hata binti yake ametoroka.
Asante sana mke wangu, ila inapaswa tuishi kwa tahadhari kubwa sana, hasa sisi watabibu tunaowasaidia wanaimaya.
Mliga, hii hali inanitia hofu sana. Nadhani huu msitu hauko salama kabisa. Naona turudi himayani tu kuokoa nafsi zetu.
Hapana Madala, nadhani unakumbuka chifu alituambia tusirudi bila binti yake. Kwa hiyo japo tunapitia maudhauza haya, nadhani tungeendelea kuzunguka mpaka atakapompata, ndipo tutarudi naye.
Sawa, mimi naona bora niungane na wewe tuendelee kumtafuta huyu binti.
Ni kweli kiongozi wangu, maana sote tunajua kuwa chifu ana tabia gani.
Ni kweli Mliga, endapo tukarudi kwenye himaya bila binti, chifu hatoweza kutuelewa kabisa. Tena anaweza akatupoteza.
Sawa kiongozi wangu, naona tuelekee upande huu, maana huku hatujaenda kabisa.
Sawa ndugu yangu, naona tuelekee huko sasa.
Chifu mkatili, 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 chifu mkatili. Kweli chifu mkatili amefanya ladondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Kweli chifu mkatili anafanya radondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Anatumia madaraka vibaya kwa sifa na kujigamba, anawapokonya wanakijiji kwa nguvu viwanja na mashamba. Kweli chifu mkatili.
Wangu, na wageni huku.
Vipi huyu, kulikoni?
Naomba umsaidie ndugu yangu, wewe ndo mtu pekee unaweza kumuokoa kutoka kwenye hii hali.
Amepatwa na nini huyu?
Ndugu yangu alikuwa shambani kwake akifanya shughuli zake, lakini punde alitokea chifu akiwa na watu wake.
Chifu mkatili, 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 chifu mkatili. Kweli chifu mkatili amefanya ladondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, Yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Kweli chifu mkatili anafanya radondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili. Yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Anatumia madaraka vibaya kwa sifa na kujigamba, anawapokonya wanakijiji kwa nguvu viwanja na mashamba. Kweli chifu mkatili, hadi mwanao nanifanya na wewe seka, porini nateseka kwa ajili yako chifu, watu wote huzuni, wewe tu ndo nacheka. Chifu mkatili, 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 chifu mkatili.